Akizungumza katika kikao na wajumbe wa kamati za soko hilo cha kukabidhi vifaa kwa ajili ya uendeshaji wa soko, waziri huyo amesema ukarabati wa soko hilo ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu ya serikali ya kuwahudumia wananchi.
Pamoja na ukabidhi vifaa vilivyopo hapa, kompyuta, meza na viti, lakini pia nachukua fursa hii kusema kwamba Wizara ya Kilimo italikarabati jengo hili tena, lakini pia italeta transformer mpya hivi karibuni. Aidha, tutajenga sehemu ya kuhifadhia magari na vipando vyenu. Na hili kwetu sisi hatufanyi kwa hisani. Kwetu sisi kama ni serikali ni lazima kuwahudumia wananchi wetu.
Akitoa maelezo juu ya gharama ya vifaa hivyo, afisa mdhamini Wizara ya Kilimo Sihaba Haji Vuai amezitaka kamati kuvitunza, huku mkuu wa wilaya Micheweni Salama Mbarak Khatibu akihimiza uwajibikaji kwa kamati hizo.
Hiyo tunawaomba sana na nyinyi wanakamati, serikali inapoamua kufanya wajibu wake, ina maana kwamba haina nia ya kumwadhibu mtu.
Vifaa hivi vina gharama ya shilingi 5,386,800.
Mwenyekiti wa soko hilo Omar Hamadi Juma amesema kuharibika kwa mtambo wa kugandisha barafu katika soko hilo umerejesha nyuma upatikanaji wa mapato kupitia mtambo huo.
Miezi miwili ambapo ilifanya kazi, twashukuru tulianza kupata mwelekeo mzuri wa kibiashara kwa sababu tulipata wateja kutoka mbalimbali. Ilikuwa twenda vizuri tu, lakini tumejirudi kibiashara baada ya mtambo kukwama.
Katika kikao hicho, waziri huyo amefanikiwa kukabidhi kompyuta mbili, meza pamoja na viti vya kukalia.